Unajua kaka Idi, mimi nakushangaa. Yaani pamoja na utu uzima wako huo wote ulionao, yaani na wewe umeridhia kabisa bi mkubwa kuolewa na kijana kama yule. Eh? Afu mtu mwenyewe hana utofauti wote kabisa na sisi. Toka umri mpaka kila kitu. Na mfungua macho basi na wewe.
Unajua mdogo wangu, umeongea sana sana tu. Yaani endapo kuna siku ulioongea vitu vya msingi, basi kwa hakika ni hii leo. Na hii inadhihirisha wazi ya kwamba kumbe hata nzi akimakinika basi ana uwezo mkubwa wa kutengeneza asali. Ila labda nikwambie kitu mdogo wangu ambacho wewe haukijui. Ni kwamba siku zote hata uwe mzee wa miaka 80, udengereke na mkongojo chini ya himaya ya wazazi, utabaki kuwa mtoto tu. Mama yule ametuzaa sisi. Mbali na umri na nguvu tulionayo, vipo vitu ambavyo hatupaswi kumkosoa navyo kwa kujenga heshima yetu kwake kama mama. Inatakiwa ufahamu pia ya kwamba katika suala zima la mahusiano ya kimapenzi hamna kigezo chochote, aidha cha umri na hata kiwango cha maisha. Pengine nikupe mfano ulio hai. Ni mara ngapi umewakuta rijali wa makamu wakizifunga ndoa na ajuza wa kizungu? Hapa tunaipata tafsiri kamili ya kwamba kila mmoja ana uhuru wa kupenda na kuishi na yule amtakaye. Basi na awe mwenda wazimu, na awe kapuku, na hata kilema, maadamu mama amemridhia, basi na tulazimu kwetu sisi kumuita baba, na vinginevyo tutakuwa tunajiapiza wenyewe dhidi ya ukosefu wa radhi.